Mimi niseme kwa kweli, kwa makipa kama makipa wetu hawa tuliowaona katika michezo mingi hii ya kombe ya klabu bingwa Afrika, kombe la washindi, kipa Diarra mimi nasema ni kipa aliyekuwa na mfano wa pekee, si kwa wachezaji wa Kitanzania tu, hata katika wachezaji wa nje, hata wanaoonekana katika makombe ya klabu bingwa Afrika. Diarra unamfananisha na timu ambazo zinachezwa mechi zile za Ulaya, klabu bingwa za Ulaya. Diarra anafanana fanana na wale wachezaji hasa katika nafasi ya ukipa. Ni kipa ambaye ametulia, ni kipa ambaye anajua majukumu yake vizuri, ni kipa ambaye anajua kuonyesha kwamba hapa nifanye hichi, hapa nifanye nini, na hana woga. Ni mtu ambaye anajiamini, na mchezaji yote unatakiwa kujiamini kama Diarra, anaitendea vyema nafasi yake. Kwa kusema kwamba hapewi sifa zinazotakikana, unajua si wote ambao wanapenda kumsifia. Pengine wanaopenda kumsifia wanaona pengine hata kama vile kuna msemo unasema mgema ukimsifia tembo anaitia maji. Lakini kwa Diarra yeye hana hivyo. Wewe ukimsifia usimfie, yeye anaijua vyema kuitetea kazi yake. Golini yuko vizuri, hajali kimo chake, sehemu yote anakwenda vizuri. Kwa mfano kama kuna cross moja ilipigwa, unaona hii ni wachezaji wachache ambao wanaweza kaingia kwenye msitu wa wachezaji waliokuwa wamejikusanya mahali pamoja maeneo yale, na ule mpira akaupata, akaongezea mwendo, mabeki wakaondoa katika hatari. Ni wangapi ambao wanaweza kafanya vile? Mimi nikimwona Diarra kwa kweli nasema kwa klabu ya Yanga, kwa makipa ambao wamepitia klabu ya Yanga, Diarra ni kipa ambaye anastahili sifa sana. Na akiondoka klabu ya Yanga, sidhani kama kuna kipa ambaye anaweza akaja akacheza kama Yanga, kama Diarra.
Kwa hiyo vipi, anastahili kupewa zawadi na sifa au astahili? Maana wanapewa sifa wachezaji, zawadi wanapewa wachezaji, lakini kipa Diarra hakuna kinachoendelea na kazi kubwa anayoifanya kama hivyo, mashabiki nyinyi mnaiona. Wewe unaonaje, anastahili kupewa hizo zawadi na sifa au astahili?
Kwa kweli anastahili kupewa sifa na zawadi anastahili kupata. Ila hao wanaotoa zawadi kwa kuangalia vigezo vya wachezaji, sijui kwa Diarra wanamuona ni mtu wa namna gani. Lakini Diarra ni goalkeeper ambaye kwanza ukiangalia footwork ya mguu wake, miguu yake iko vizuri. Vyovyote utakavyomrudishia mpira, namna na diving zake anazofuata mipira pande zote, kulia na kushoto, kwenda juu, ni kipa huwezi kumfananisha na makipa wote wanaocheza tuseme katika ligi hizi zetu za Premier League. Hakuna kipa ambaye anaweza akawa hodari kama Diarra. Wapo wanajitahidi lakini hawafikii uwezo wa kwake yeye. Hata maklabu bingwa hizi Afrika nimeona Diarra anajitoa sana na anaonyesha uwezo kwa namna yote ile. Kwa hiyo zawadi kama zawadi, mimi ningeona anastahili sana apewe zawadi, na sione tu kwamba zawadi amepata leo, hata kesho yake anastahili apate zawadi.
Unadhani kama ikitokea labda Diarra ametoka pale Yanga, Yanga unaionaje? Anaweza kuwa katika mfumo gani au katika hali gani?
Kuziba pengo la Diarra kwa kweli ni kazi kubwa sana. Anajitokeza kidogo kidogo huyu mchezaji wa pili anaitwa Abdalla Msheli. Abdalla Msheli anajitahidi naye kufuata nyayo za Diarra, lakini nadhani ifike mahala sasa kocha aanze kumwaminisha awe anajiamini anapokuwa anacheza golini, asimtumie sana Diarra, ape nafasi Msheli ili aweze kucheza, na Diarra kidogo awe katika mapumziko mafupi, angalie katika zile mechi ambazo ni muhimu Yanga anazostahili awepo Diarra, basi Diarra acheze. Zile ambazo kidogo tunaona hizi tunaweza tukamwaminisha Abdalla Msheli, basi aweze kucheza Abdalla Msheli.
Kuna kuumwa, kuna kuugua, kuna madhara, injury kama hivyo. Kwa hiyo unadhani anachofanyiwa Msheri kama anakosewa, si ndio?
Sio kama anakosewa, ni ile nafasi ya kujiamini. Bado kidogo Msheli ile confidence ya kujiamini kama mimi niko golini au nastahili kuwepo hapa, kwake kidogo imepungua, ana mashaka, lakini bado ni kipa mzuri ambaye anaweza akachukua nafasi, lakini si kama acheze kama Diarra. Hii ni ngumu kwa wachezaji wetu wa hasa Kitanzania au kwa ukanda huu. Ukiangalia mechi nyingi zinazochezwa, makipa wanavyocheza tofauti na Diarra anavyocheza. Mimi naamini hao waliopo Yanga wanatosha, kwa sababu wanajilinda sana kwanza kiuchezaji, naona, alafu ni watu ambao wanauelewa kusoma mchezo vizuri, wanaelewa kuwasoma wachezaji wao vizuri wa ndani, wanaelekezana vizuri. Kwa hiyo kama kuna mchezaji mwingine akija, kwa kweli inakuwa ni tabu. Kuna kipindi Yanga walimweta coach nini kipa pale, Lakini matokeo yake kipa yule hakuwa anafanya vizuri. Sababu nini? Na aliaminika kutoka kwenye klabu ambazo alikuwa anachezea. Makipa wa nje vile vile walishawahi kufika pale, makipa wetu wa ndani nao vile vile hamna ambao wanaweza wakacheza kama anavyocheza Diarra.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako basi wanakutazama, maana umependwa sana Yanga.
Tuwatie moyo wachezaji wetu, tuendelee kuishangilia timu yetu na wapongeza na viongozi kwa jinsi wanavyojua kuilea timu au kuihudumia timu. Mwisho wa siku nia ambayo kama wameiweka basi wazidi kuomba Mwenyezi Mungu na sisi tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu hiyo nia iliyowekwa basi iweze kutimizwa.